Ni muda wa Imam Shafi, sogea hapa kidogo, mimi siwezi kumkaribisha shekhe. Sogea hapa kumkaribisha mzee wetu, shekhe wetu kwenye maeneo haya nyumbani kwake hapa. Karibu Imam Shafi, sijui umetulia, sijui bado. Mwalimu Isa, sogea hapa bwana. Mtatafuta namna gani kumkaribisha shekhe. Asalamu alaykum, karibuni.
الله ذو جلال جلالك الله، الله ذو كمال كمالك الله، الله الله ذو جلال جلالك الله، الله ذو كمال كمالك الله، الله ذو امتنان جلالك الله، الله ذو كمال كمالك
Jalaluka Allah, Allahu dhul jalal, jamaluka Allah, jalaluka Allah, dhul jalal, jamaluka Allah.
الله ذو الجلال جلالك الله، الله ذو الكمال كمالك الله. Sheikh
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Namtamania dada yangu Asina mwenyewe ana kaswida yake ambayo aliniambia siku moja, kaswida hii ilikuwa zamani ikiimbwa na wazee. Dada yangu Asina yupo huko Lipopola. Ilikuwa wazee zamani kama hivi wakiimba kaswida, lakini ya kizamani, natijingaika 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 natijingaika. Kaswida hii dada yangu Asina anayeweza kwelikweli kuiimba. Mwenyezi Mungu arehemu sana wazee wetu, tumewakumbuka kwa namna hiyo. Ilikuwa vile wakitembelewa na mabwana wakati huo, ilikuwa wakisema hivyo, ndio yale maneno ndio wenyewe kwa wasema pamonele nsungu, moja maneno yao wakiimba mwisho wanasema pamonele nsungu munamuchile papopo.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli sallim alayhi. Ile natijingaika aichelelo, nilijua hatofika. Leo kafika kwenye maeneo ambayo hatukutegemea kuja, tulidhani hatofika, hatimaye leo amefika. Natijingaika natijingaika, sallallahu ala Muhammad. Lakini pia wakasema pamonele nsungu, pamonele nsungu, anyamwe pamonele nsungu. Yule ambaye ulikuwa unadhania kwenye nafsi yako matatizo yako, haja zako, shida zako waziweka hapo, mpe, mwachie, angaike nayo yeye, we mwachie. Ndio pamonele nsungu munamuchile papopo. Yote haya twayasema tukikumbuka misamiati ya wazee wetu ambao leo wako makaburini na leo ndio tuko sisi. Shekhe, alhamdulillah, tukiendelea kushukuru kwa niaba ya wazee wa mji huu, walikuwa na hamu kubwa sana, na hivi bila kumuunya maneno, sisi vijana wako watuachia vita leo, kwa sababu wazee walitaka leo uwepo Chiungutwa, ulale Chiungutwa. Wazee wamenilaumu sana, kwa nini shekhe alale Masasi? Basi kesho lazima alale Chiungutwa. Sisi tuna maneno yetu, tunasema moto wa ligulo ngati ni yoyo, yani kwamba moto wa ligulo, kwamba maneno yetu muhimu huwa tunazungumza usiku, Hatuyazungumzi mchana. Sallallahu alaihi wasallam. Sasa sijui wazee nitawaambia nini, yale maneno yao ya moto wa ligulo yamekosekana, lakini insha Allah, insha Allah, kwa vile ni mwanzo, na nadhani hata wengi wanachungutwa hatukutegemea kuwa ni hivi. Tunadhani shekhe siku zijazo atatupa muda mwingi, lakini kwa leo tutosheke kwa taarifa ambayo tunayo. Shekhe ameambatana sana na viongozi wa kiserikali ambao karibu wengi wake wako Dodoma. Bora ingekuwa kwa Dar es Salaam tungesema hapa toke saa 6 usiku, saa 7 asubuhi wangeingia Dar es Salaam, lakini wao wako Dodoma kikazi. Hapa wamekuja tu kwa mapenzi ya Mtume Muhammad katika ardhi ya Chiungutwa. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru wale ambao wametunga mkono, hasa dada yetu Shamimu Daudi, mkurugenzi wa wilaya ya Newala. Ilikuwa tuwe naye hapa, lakini jana akapata msiba wa mfanyakazi mwenzi wao, na yeye akachaguliwa kuongoza msafara wa maiti wao huyo kumpeleka kwao Bukoba. Kwa hivyo amesema tuko pamoja na yeye, na yeye ndiyo mmoja ambaye kwenye hadhara hii ametuunga mkono sana. Lakini pia ndugu yetu mkuu wa wilaya ya Ruangwa Bwana Hassan Ngoma ametuunga mkono sana kwenye jambo hili, twamshukuru sana. Ni katu ambao leo tutakatuwafanyia dua sana. Lakini pia dada yetu Bina ilikuwa tuwa naye kwenye hadhara hii, dada wa Kihindi huyu yuko Masasi hapa, lakini leo yuko safarini. Ameniambia ndugu zake kutoka India ameenda kuwapokea, wanakuja Masasi. Alikuwa na hamu kubwa sana ya kumwona shekhe, lakini kubwa ametuunga mkono sana. Lakini zaidi pia wafanyabiashara wetu wa mji wetu wa Chiungutwa, wa levo ya juu kwenye mji wetu, wa levo ya kati kwenye mji wetu, na wa levo ya chini kwenye mji wetu wametuunga mkono. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza waumini wa Kisalafi madhahabu na waumini wa Kianswari, wametuchangia, wakatuomba, tafadhali bwana, tafadhali usitutaje majina, utatugombainisha na mashehe wetu. Sisi tunakubali maulidi na tunakuchangieni. Walichoomba tusitaje majina yao, kwa sababu huko ndio wanaotegemewa kuendesha harakati za huko. Lakini wametuomba sana sana sana, anasema tunakujua wewe, uweze ukatutaja, hatutawataja, ila tutakwambia kwamba rudini kwenye asili yenu, kwa sababu tunajua wazee wao, babu zao walikuwa hapa. Sasa tulivyorudi na imani wataendelea kutuunga mkono, mwisho hatimaye tutakuwa nao pamoja. Pia nao wameomba dua, Sheikh ameomba dua sana wenzetu wa Kisalafi na Kianswari, wale ambao wametuchangia. Lakini pia kama tulivyosema, wafanyabiashara wetu wanatuambia, hasa wadogo wa pale stendi, wameniambia bwana, sisi mchango wetu ndio huu, lakini tunakuomba kwa shekhe anayekuja, sisi bwana, wanatuambia tunafanyiwa chitola, tuendelei, tunafanya biashara tunafanyiwa chitola. Chitola eh? Ulijuaje na mtu wa Dar es Salaam? Chuma ulete. Kwa hivyo wafanyabiashara wadogo dogo pale stendi na waneo mengine hapa Chiungutwa wameomba dua maalumu ili biashara zao zile waendelee, watoke kimaisha, ili waendelee kuwa nao pamoja. Lakini kiukweli tunawashukuru sana namna wanavyojitoa kwenye mambo ya kidini pale ambapo tunapowafuata.
Sababu pia hata madarasa yetu hii, madarasa jengo la mbele lile na hii bweni hapa nyuma ni wao, ilikuwa wanachangishana atuletea. Kwa hivyo zile dua leo zimefika mahala pake, mtazipata wote. Lakini kubwa zaidi ni dua ya mji wetu na wakazi wake na miji jirani. Kuna miji waliomba shekhe atembelee Mipande. Shekhe samahani, njoo kidogo. Anasema ngani sala hapana, nzasila hapa nkanau njisa hapa. Shekhe huyu mzee huyu ndio wale mamwenye waliozungumzwa, ni mwenye Luchulingo wa Mipande, machifu, wazee wa miji. Ni mzee ambaye kwa kule Mipande na maeneo yetu haya twajivunia sana kwenye dini. Miaka miwili tu hajavuna korosho vizuri, lakini kila akivuna korosho kwa wingi, maustadhi wa maeneo hayo yote tupata sabuni, akivuna korosho vizuri. Hii miaka mitatu minne hii tu korosho zimeenda songo mbingo. Lakini ni mzee ambaye anayewajali maustadhi na mashehe wa maeneo haya, na ni mzee aliyoniomba sana shekhe aende kwake, na kilio chake kikubwa, huyu mzee aliumwa sana. Naomba niliseme hili, kama nitakosea shekhe wangu nisamehe sana. Huyu mzee aliumwa sana, akaniita akaniambia, mimi panaponiuma ni hapa. Nikasema kwa baraka za shekhe wangu, kwa siri za shekhe wangu Shekhe Muhammad Yusuf Kidago, leo homa hii isha hapa hapa. Kweli bwana, ile homa kaisha hapo hapo. Sasa kwa dua hiyo akasema hapana, niletee nyumbani kwangu, sio aje kwangu, haje kwenye huu msikiti hapa Mipande. Na niseme kwa dua hiyo nimetumia maeneo mengi. Hapa sekondari kwetu hapa, mwaka juzi wanafunzi wa pale walivamiwa, sijui ni mashetani, sijui ni majini, nikaitwa na walimu pale, ikawa karibu shule yote hali ni hiyo. Nikaambiwa shekhe, hii tumekuta hapa ufanye dua. Nikasema kwa baraka za shekhe wangu Shekhe Yusuf Muhammad Kidago, mambo haya kwa vijana hawa yaishe leo. Mpaka leo shule iko shwari. Jamani, mimi nikisema hivyo ndio leo amekuja mwenyewe. Natijingaika, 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 mamonele nsungu ama tukosalile kwa ngulifuna. Kwa hivyo shekhe wangu, mzee wangu Doluchilingo, salimia kidogo kisha nikuruhusu ukakae.
Asante. Salamu alaikum. Mimi ni mwenye Chilingo kutoka Mipande. Nashukuru kijiji kile Mgalatia hata mmoja sina. Mgalatia kijiji kile hata mmoja sina. Wote Waislamu watupu. Tunajenga msikiti mzuri sana upo hapo, wanashiriki vijana wangu vizuri sana. Wala na mimi shehe nalimuomba kabisa afike katika ardhi ile pale, lakini Mwenyezi Mungu hakupanga. Kwa hiyo mimi nakushukuru ujio wako, tunajenga msikiti pale na kijiji kile hakuna Mgalatia hata mmoja, nakuthibitishia mimi mmoja hakuna, labda wako pembeni na mimi, lakini kijiji kile kina watu wengi sana, ni Waislamu watupu. Inawezekana kuwasimamisha hawa walioko hapa kidogo, wote Waislamu. Kwa hiyo shehe, nakuomba mwaka zingine karibu nyumbani, utakuta Waislamu watupu hawatabadilika. Hawa wabadiliki kata kata. Waislamu watupu, wanawake na wanaume na vijana wangu wote pale. Hata mlevi wa kulewalewa mambo ovyo ovyo sidhani kama wapo.
Allahu akbar.
Kwa hiyo asante sana.
Karibu. Lakini pia ndugu zetu wa Majemendago waliomba sana nao Msafara Sheikh wakata Mbuyuni, njoo bwana, sitaki lawama mimi. Sheikh namna alivyobanana tushuhudie wote hapa. Huyu ni Sheikh wakata Mbuyuni katika kijiji cha Majembe Ndago, katika ambao waliomba sana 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 Sheikh afike. Sheikh wakilisha Majembe Ndago na Mbuyuni kwa jumla kama kata ya Mbuyuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, kwa sababu tulikuwa tunasikia tu na kuangalia kwenye mtandao, niseme tu shahidi leo uhakika upo, maanake kauli yako uliokuwa unasema ngati jingaika, ni kweli watu walikuwa wanasema huo unafiki, uongo. Shehe, tunakutaka sana kata ya Mbuyuni, hasa kijiji cha Majembe Ndago. Naitwa Musa Mohamed Simba, ni shehe wa kata ya Mbuyuni. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Lakini humu njiani waliomba ndugu zetu wa hapa Ngalinje, waliomba Sheikh apitie pale kwao, Wampeta walio, yani humu njiani mpaka wanafika Masasi waliomba, lakini tunawaomba radhi, Sheikh hatowahi kama alivyosema, msafara wake una wafanyakazi wa kiserikali ambayo huko ni muhimu zaidi. Bora ingekuwa kwa Dar es Salaam ingekuwa afadhali, lakini Dodoma tukubalini hudhuruo kwa pamoja. Lakini taarifa za Masasi mjini Sheikh Isa ataziwasilisha namna zilivyoleta kutoka ndugu wa Masasi, taarifa zao ndugu yangu hapa ambaye kwenye harakati tunashirikiana naye sana kwenye maeneo haya, kwenye wilaya hizi, kwenye mkoa huu, kwenye kanda hii. Sheikh Isa, karibu tupe taarifa za Masasi. Mashaallah. Taarifa ni nyingi. Kuna taarifa ya ndugu zetu wa Nanyumbu wapo hapa, lakini pia kata ya Mbuyuni wameomba dua maalumu kama tulivyosema. Ala kule hali jamani, watu ni wengi na maeneo ni mengi. Turidhiane, tutakane radhi kwa awamu hii. Wasema Waswahili mwanzo mgumu, tipa uongo kweli eh? Sheikh Isa alipa taarifa za Masasi Sheikh. Maana wazee waliomba, Sheikh akawa na muhadhara msikiti mkubwa Masasi. Sasa udhuru huu bebe wewe uwapeleke, jamani nilikuwepo Sheikh ambanana, sema mwenyewe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kweli wazee waliomba sana Sheikh Kidago apite katika msikiti wetu, hata bado kunasi na wao pia, lakini kwa hichi anachokizungumza kakaangu Sheikh Idi, mimi ni kakaangu, mimi nitakwenda kusema tu, mimi najua ni fundi wa kusema, nitakwenda kusema na nitawaambia nimebeba baraka zake. Mimi nimebeba baraka za Shekhe. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi pale nitawaambia udhuri wa Shekhe kutofika Masasi mjini kwenye msikiti wetu, lakini Shekhe Idi usipate shida, kule kulala Masasi ndio tumeshapata baraka zake. Kwa nini mtaka ajalale Chungutu? Ndio tumeshapata sisi tayari Masasi, alafu nyinyi sasa ndio mmepata za kukaa sana Shekhe. Kwa hiyo mimi nitakwenda kuwafikishia vizuri, wala kuna tabu, na wataamini nyudhuru za Shekhe kwa sababu wamenituma mimi kwa niaba yao. Kwa haya machache, endeleza ratiba kakangu Shekhe.